Ibrahimu anasema naenda kule kuabudu. Ibrahimu kwenye vile ambavyo alivibeba akaviweka juu ya Isaka kwenda navyo kule, kuna gita pale ambapo tumesoma gita, tumesoma kinanda, tumesoma drums, tarumbeta, saksafoni, filimbi, tumba, hakuna violin, hakuna. Alichomtwisha Isaka ni kuni, na yeye kabeba kiberiti, na kama mafuta taa alikuwapo alikuwa nayo. Lakini anawaambia wale watumishi wake, kaeni hapa, mimi na kijana tunaenda kule kuabudu. Kuabudu kuna maana kubwa kuliko ambavyo tunafikiri nyakati za leo, kwamba ni kuimba nyimbo za polepole, na mara zingine hata ndani yake hazina ujumbe, lakini tu maadamu ni za polepole tunaimba na tunafikiri tunaabudu. Kuabudu sio wimbo wa kasi wala sio wimbo wa polepole. Unaweza ukaabudu kwa maneno makavu, kwa kuongea kama navyoongea, kama ambavyo nimeomba. Unaweza ukakaa tu ukafumba macho ukamwambia Mungu, wewe ni mwema sana. Wewe ni mzuri. Na wakati huo moyo wako na kichwa viko pamoja. Hebu sema moyo na kichwa. Wangapi mna mioyo hapa? Na wangapi mna vichwa? Okay. Wakati huo moyo na kichwa viko pamoja. Unaweza ukawa umekaa mahali halafu unaongea, lakini ukweli ni kwamba mdomo unaongea ila ufahamu uko kwingine. Unanielewa nachokiongea? Moyo wako umekamatwa na jambo fulani ambalo limeshika ndani yako, na jambo hilo limeshika moyo wako, na ghafla mtu akakushtukiza, hebu tupe mchango wako wa mawazo. Ukaanza kuongea, mdomo unaongea na kichwa kinaongea, lakini kimsingi moyo wako hauko eneo lile husika. Tuko pamoja wateule wa Bwana? Mungu tunapoenda mbele zake huwa anaangalia hivi, kile ambacho kichwa chako kinaongea kinatoka kwenye moyo wako, kwa maana ya kwamba kuna patano kati ya kichwa na moyo wako.